Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa unaambiwa ALIKIBA ameshare na sisi video ambayo inamuonesha akiwa ana dance, ana celebrate na mtoto wake ambaye amempata na mrembo kutokea nchini Kenya. Namzungumzia mrembo kutokea nchini Kenya, sehemu ya kodi ya 254, wakiwa wako wana celebrate wote kwa pamoja. Unaambiwa ni furaha ya aina yake ambayo imewafanya waweze kuenjoy, lakini pia ni furaha ambayo imekuwa ni ya kipekee sana sana baina yao wote watatu, yani mtoto, mama pamoja na baba pia ambaye ni ALIKIBA. Kuna kipindi cha hapa katikati tulisikia kwamba wametengana, yani wameachana. ALIKIBA pamoja na Amina hawako pamoja tena. Kwa hiyo ikawa ni moja kati ya maneno ambayo yalikuwa yanasambaa sana mitandaoni. Hasbiro nikasema we tulia wewe, hawa bado wanaendeleza mahabati, lakini tunafahamu ALIKIBA ni mtu wa siri eh? Sasa kuna siri ambayo inabidi nikusogezee right now kupitia hapa ndani ya HBTV, lakini kama ndo kwanza kabisa wewe ndo umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kimeandikwa turn on post notification. Ukishakibonyeza hicho na hayo maneno, basi umekuwa wa kwanza kujipatia habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mimi naomba nisikucheleweshe, nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Siku kadhaa ambazo zimepita kulikuwa kuna migogoro sana kwenye ndoa ya ALIKIBA, na ALIKIBA aliweza kukiri live wakati anafanya exclusive interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, lakini tu sio vyombo vya habari, ni chombo cha habari kikubwa sana hapa nchini Tanzania. Na ALIKIBA wakati anafanya hii exclusive interview aliweza kuulizwa maswali mengi sana juu ya ugomvi ambao umejitokeza kwenye ndoa yake. Na ALIKIBA kama tunavyofahamu ni msiri, lakini kulingana na ukaribu na hiyo media, yani hicho chombo cha habari, basi ALIKIBA alifunguka bila hata kuficha jambo lolote lile. Miongoni mwa swali ambalo ALIKIBA alikuwa ameulizwa ilikuwa ni juu, lakini pia namna ambavyo ALIKIBA yeye anaongelea swala la ugomvi baina yake yeye pamoja na mke wake kipenzi chake Bi Amina. ALIKIBA na yeye pia kulingana na heshima ambayo alikuwa ameshaitoa kwenye hiyo media hakusita, ilibidi afunguke aeleze ni kwa namna gani ambavyo ugomvi umejitokeza, lakini pia nini ambacho kimegeuka kuwa changamoto na yapi ambayo kwao wanayachukulia kama majibu sahihi kwa kila ambacho alikuwa amekiongea. So ALIKIBA aliweza kutumia wakati ule kuweza kutoa na kufafanua ni kwa namna gani ambavyo matatizo yamejitokeza, ni mipango gani ambayo imejitokeza kuhakikisha kwamba anarejesha mahusiano yao vizuri zaidi. Lakini ALIKIBA aliweza kuongea baadhi ya vitu kwa mafumbo kidogo. Kwa mfano, moja kati ya watangazaji walimuuliza swali wakasema, ALIKIBA, sasa hivi inaonekana ndoa yako ina migogoro mingi sana, ni kweli ama sio kweli? ALIKIBA akasema kwamba hakuna ndoa ambayo haina migogoro, hakuna ndoa ambayo haina ugomvi. Unaambiwa vinagongana vikombe ambavyo viko kwenye kabati, sembuse binadamu ambao hatukipita sehemu ambayo amefagia vizuri lazima lalamike. Kwa hiyo matatizo ni sehemu ya vitu ambavyo vinafanya ndoa inoge. Leo mnakorofishana, mnasaidiana, mnarejea kwenye hali ya kawaida na maisha yanaendelea. Kwa hiyo migogoro kwenye maisha ya ndoa yangu mimi kama ALIKIBA pamoja na mrembo wangu, mpenzi wangu ama mke wangu Amina ni jambo ambalo hakuna ambaye anaweza kusema hatuna migogoro. Lakini pia ALIKIBA aliulizwa kuhusiana na sababu na Moja kati ya vyanzo ambavyo vimesababisha hii migogoro kujitokeza. ALIKIBA kwa upande wake yeye aliweza kujibu bila hata kuogopa, akasema kwamba jamani, haya ni maisha tunayoyaishi. Mimi watu wengi wanahisi labda ugomvi ni kwa sababu ya Kings Music. Watu walikuwa wanasema kwamba Kings Music hawana sehemu za kulala, Kings Music wanakuja kulala kwangu, na kwa bahati mbaya nilikuwa niko na mke wangu, basi wakija kwa sababu ni vijana wa kiume wanajiachia as if mimi sina mke, wanakaa sebleni, wanakunywa maji ambayo yeye ameyaweka labda kwa bajeti zake mwenyewe, basi hata chakula bajeti inakuwa ni kubwa, jambo ambalo lilimfanya mke wangu, watu wanavyosema, jambo ambalo lilimfanya mke wangu aweze kukasirika, lakini hakuna uhalisia juu ya hilo. Lakini pia mtangazaji aliendelea kumtandika maswali mengine. Kwa mfano, akawa amemuuliza swali ALIKIBA. Sasa ALIKIBA, mbona tunasikia kwamba ugomvi umeanza kipindi ambapo mama yako alikuwa anaumwa? Inasemekana kwamba Amina alikuwa hahitaji kuhakikisha kwamba naona ukaribu wako wewe pamoja na ndugu zako unakuwa ni mkubwa kuliko ukaribu wa wewe pamoja na ndugu zake yeye. ALIKIBA naye pia aliweza kulijibu hilo swali akasema kwamba jamani ye, nyumba usiyoilala hawezi ukajua adha zake. Unapozungumza kwamba eti mimi nina matatizo na mke wangu ni jambo la kawaida. Unapozungumzia masuala ya kifamilia ni jambo la kawaida. Ni kweli mimi pamoja na mke wangu tulihitirafiana kidogo hapa ndani. Kama unavyofahamu sisi ni vijana, tuna maisha yetu, tuna mihemko yetu pia. Kwenye mihemko ya hapa na pale tukajikuta tumekorofishana, yani kauli hazijaenda vizuri. Lakini hapo hapo ndipo mtangazaji mwingine akamdakia akasema kwamba ALIKIBA, mbona inasemekana kwamba ulimnasa kibao? Watu wote wakacheka. Then ALIKIBA akawa amekataa akasema hapana, mimi kunyanyua mkono na kumpiga mke wangu sijampiga, ila tu tulihitirafiana kwenye maongezi, jambo ambalo lilipelekea mimi na yeye kuonekana kwamba hatuko sawa. So yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanatoka kinywani mwa ALIKIBA, na ALIKIBA aliweza kuweka clear, yani alistate clear kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na watu wengine. Then Hasbillion hivyo ipata story, ingesema hii ni story kwa ajili ya wana Hasbillion ili kuhakikisha kwamba anafahamu nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya the King, yani mfalme wa mziki wa Bongo Flava aka King Kiba, kwa namna ambavyo mashabiki amekuwa akimuita, lakini pia mpaka yeye amesha adapt hilo like I'm the king, only king of Bongo Flava in Tanzania. So yakawa ni baadhi ya maneno ambayo watu wengi walikuwa wanajaribu kuyazungumzia. All the way kutokea kule nchini Kenya, napo pia kukaibuka maneno mengine ya kwamba oh, Amini eti Tanasha tena do e bwana, wanakwambia Amina eti anaolewa na mwanaume mwingine. Hey, hapo ndipo shida ambapo ilianza upya. Madai ya watu ambao walikuwa wanatangaza wakasema, tumesikia bwana kuna linjemba fulani hivi kutokea nchi za Oman, Warabuni, anakuja kumwaga pesa pale. Yakawa ni baadhi ya maneno ambayo watu walikuwa wanazungumza, lakini kwa upande wa ALIKIBA aliweza kuyakanusha akasema sio kweli, hicho mnachokizungumza hakina ukweli. Swala labda eti la mimi kufanya ABCDCD, hakuna jambo kama hilo, na swala la mke wangu kuolewa hakuna jambo kama hilo. Alipokuja kuulizwa swala la yeye kutoa taraka, ALIKIBA aliruka futi 800, anakwambia nani niliyewambia eti nimetoa taraka? Akawa amepanic kidogo, lakini at the end interview iliweza kuendelea vizuri, watu wakawa wamepata majibu sahihi ya kwamba ALIKIBA na mke wake hawako kwenye maelewano mazuri kama zamani, lakini ALIKIBA na mke wake hawajapeana taraka, na ALIKIBA na mke wake hawana masuala mengine ya kuvunja ndoa ambayo walikuwa wameifunga. Lakini pia aliweza kusisitiza ya kwamba moja kati ya watu ambao walimkutanisha na Amina walikuwa ni watu wake wa karibu ambao walikuwa wanajitahidi kusuluhisha ugomvi. Namzungumzia moja kati ya viongozi wakubwa tokea nchini Kenya ambaye alikuwa anapata airtime pia kuhakikisha kwamba mahusiano ya ALIKIBA pamoja na mpenzi wake yanarudi kwenye uhalisia. And right now, siku ya leo ALIKIBA ameshare na sisi video ambayo mnaweza mkawa mnaiona ama mmeiona mwanzoni na mwishoni pia ya hii video ya HBTV, ambayo ni video inayomuonesha ALIKIBA akiwa ana enjoy na mwanae.
ALIKIBA akiwa na celebrate na mke wake, lakini pia ALIKIBA akiwa kwenye jumba ambalo ni jumba lao, yani jumba la kifamilia zaidi. So hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea right now kwenye maisha ya ALIKIBA Alhaz Biriani. Nimesogeza kama ambavyo pia nimeweza kuipata. Mimi naomba nikwambie jambo moja tu, hakikisha kwamba umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na habari yoyote ile ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, then tuungane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine tena.
HBTV.